Sema wal ainu alaiha min kulli janib, fala yanakunu aunan lishayatin alaiha, basi tusiwe sisi ni msaada wa kumsaidia sheitani dhidi ya daula hii. La takunu awwala fatihi bab alfitna, msiwe wa kwanza kabisa kufungua mlango wa fitna ala biladi sharafaha Allahu wa a'azzaha bilislam, mkaufungua mlango huo kwenye miji, kwenye nchi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza kwa Uislamu na akaitakasa kwa Uislamu. Kisha akasema alifu ya man tad'una ad-da'wata wal islah, enyi ambao mnaodai ulinganizi na utengenezaji, ulinganiaji na utengenezaji. Hawa watu hawa tunawasema oh, anza sisi ndio tunaotaka kutengeneza. Hawa watu ni madhalim, hawa watu ni kadha, wasimamishi sheria za Allah. Angalia wanataamaliana na Wamarekani, angalia kadha wa kadha, mambo mengi ambayo wanafanya. Angalia Waislamu wanamwagika damu zao kule, wao wamekaa huko wanakula tu masahani makubwa makubwa ya ubwabwa na ngamia nzima nzima. Sasa hivi ukienda kwenye mitandao utakuta yale masahani makubwa ambayo Waarabu wanapenda kula, wameweka na ngamia ambaye kachinjwa tu, katolewa kichwa afu mzima kawekwa juu ya sinia, sinia hapo mpaka kule kwenye ule ubao. Sasa nawekwa, afu anasema wana viongozi hao, kumbe watu wanaokula wenyewe ni watu tu wa kawaida, awamu nasi, basi wameamua kufurahi kama jinsi ambavyo na sisi huwa tunakaa katika baadhi ya maeneo tunakula tunafurahi kwa chakula ambacho tumezoea kukila, lakini anaonyesha ile masahani makubwa na ubwabwa mwingi sana. Sasa watu mashekhe wa vitambi tu, masalafi hawa, angalia hawapenda kula ubwabwa, hawataki kuingia kushika silaha kwenda kupambana na adui. Sallallahu alaihi wasallam. Asema enyi mnaodai islah, kutengeneza, faqablakum man qala Allahu anhu, fahamuni ya kwamba kabla yenu kuna watu ambao Allah alisema kuwahusu wao, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun, na wakiambiwa msiharibu, msilete ufisadi katika ardhi, wanasema sisi ndio watengenezaji. Allah aliwajibu nini? Ala innahum humul mufsiduna walakin la yashurun, hakika wao ndio wenye kuharibu lakini hawahisi hilo. Tusikize adhana. Hewana qala rahimahullah, taamalu, zingatieni, kaifa asbahat ahwala ba'dhi duwal man haulana, zingatieni jamani, vipi zimekuwa baadhi ya dola, baadhi ya nchi zinazotuzunguka. Biladun, nchi ambazo kuntum taqduna almasih man haulana. Zingatieni jamani, vipi zimekuwa baadhi ya dola, baadhi ya nchi zinazotuzunguka. Biladun, nchi ambazo kuntum taqduna almasifa fiha aminina mutmainnin au saifa, mlikuwa nyinyi mkienda katika miji hiyo au katika nchi hizo wakati ule wa joto katika nchi ya Saudi Arabia, wanasafiri kwenda huko kwa ajili ya kutafuta hali ya hewa nzuri, baridi na mfano wake, mfano utalii, kukiwa na amani na watu wakiwa na utulivu. Walana halu kathiri minhum, lakini baada ya wale watu kutokukaa na viongozi wao na kuwasikiliza na kuwatii, miji yao imeharibika, imekuwa hali ya wengi miongoni mwao, mimman baqau fiha, katika watu ambao waliobakia ndani ya nchi hizo, ambao hawakupitiwa na yale maangamio, hawakufa na zile fujo, wala yatamakkanu min alfirar, hawakuweza pia kukimbia miji yao. Yakuluna uraka shajar, wamegeuka wanakuwa wanakula majani ya miti mbalimbali, sababu kulikuwa ni sehemu nzuri ya starehe, watu wamekuwa wanakula majani ya miti. Wa ghairuhu au ghairihi mutarrin, na mengineyo wakiwa ni wenye haja, min alfaqri waljuu, kutokana na ufakiri na njaa.
Mimma yantabuhum min alkhawfi walfaza, kutokana na yale ambayo yaliyowagubika katika hofu na faza, kufadhaika. Wala yadruna ma masiruhum ghadan, na hawajui mwisho wao kesho utakuwa ni upi. Wa hadha thabitu, Sheikh anasema haya yamethibiti. Laisa kalamu suhufin au qanawat, sio maneno ya magazetini kwamba yanatungwa, la, au maneno ya mitandao, la. Kullu dhalika bisababi alkhuruji wathawrat, asema yote haya ni kwa sababu ya watu kutoka kwenye taa za viongozi wao na mapinduzi. Mapinduzi haya ambao waliita Rabiul Arab ndio yaliyosababishia haya, allati yaquduha man la yaqdiruna alawaqib yuqaddiruna alawaqiba, wanaoongoza mapinduzi hayo ni wale wasiokadiria mwisho wa mambo, ambao leo hii sisi tunalaumu Hamas. Hawakukadiria mwisho wa mambo kwamba yatakuwa hivi ambayo yanayoendelea, hali ya kuwa mji ule au sehemu ile au nchi ile yametangulia mengi yanayofanana na haya huko nyuma. Bihayati shuubi aqwati ghairu, anasema ghairu aibina bihayati shuubihim aqwati. Tanasema maneno haya
Ni Taurati.
tharat nani mapinduzi, sawa, mudhaharati maandamano, allati yaquduha man la yaqdiruna au yuqaddiruna alawaqiba ghairu aibina bihayati shuubi wa aqwati, bila kuangalia maisha ya raia na chakula chao kwamba wataishije hawa watu, watakula nini. Wa hadha la yani iqrarun lilkafara. Sawa, hii haya maneno nayasema haimaanishi kwamba ninakiri yale ambayo yanafanywa na makafiri, ala dhulmihim lishuubihim, juu ya dhulma yao kwa raia wao, walakin hifadhan ala hayatihim wa aradhihim wa salamati dinihim wa biladihim. Lakini anasema haya ili watahadhariki wasiyafanye, ili waweze kuhifadhi maisha yao, waweze kuhifadhi heshima zao, kadhalika iweze kupatikana salama ya dini yao na miji yao. Qala fadilatu Sheikh Saleh Al-Fawzani hafidhahullah, asema Sheikh Saleh Allah amhifadhi, amma idha kanu la yastati'una izalatahu, yani watu wakiwa katika nchi ambayo wanadhulumiwa na viongozi wao, wakiwa hawawezi kumuondoa huyo hakim, yani al-hakim al-kafir, kiongozi kafiri, izalatahu, kumuondoa. Ama idha kanu la yastati'una, ikiwa hawawezi izalatahu, kumuondoa huyo kiongozi, yani al-hakim al-kafir au dhalim, kiongozi ambaye ni kafiri au zalim, fala yajuzu lahum, haifai kwa wao an yataharashu fi dhulma fi dhalama wal kafara. Dhalama jamu zalim wal kafara jamu kafir. Wazi, haijuzu kwa wao kuleta tahrishi. Tahrishi ni kuwashawishi watu ili waweze kutoka barabarani wakubaliane kuingia porini na kufanya kwa lengo la kufanya mapinduzi. Tumeelewana eh? Fi dhalama, kwa hao viongozi madhalim, wal kafara, na hao viongozi makafiri. Lianna hadha yaudu ala almuslimina bidharari wal ibada, kwa sababu jambo hili litawarejea Waislamu wasiokuwa na makosa yoyote, litawarejea kuwadhuru na kuwaua, mauaji ya kimbari ambayo yanaendelea sasa hivi kule Gaza. Kwamba Allah Subhanahu wa ta'ala anusuru ndugu zetu Waislamu. Qala rahimahullah ta'ala, maana yake asema katika murajaat fi fiqh siyasi wal fikri ala dawi alkitabi was sunna, Sheikh Fawzan, alaysa min al-aula an na'tabira mimma yajri hawlana. Alaysa min al-aula, hivi si katika jambo la sawa, jambo bora, an na'tabira mimma yajri haulana, kuyazingatia yale ambayo yanayozunguka Pembezoni mwetu duniani. Wanuhakima uqulana wanuhafidha ala hadha alkiyan alshamikh qabla an yahtazza la qaddar Allah. Asema hivi si katika jambo la sawa sawa, jambo bora sisi kuzingatia haya ambayo yanayotuzunguka. Juzi alikuwa nchi fulani, majuzi yake akawa nchi fulani, kabla hapo akawa nchi fulani, leo yako kwenye nchi fulani. Hivi si katika jambo la sawa sawa sisi kuwa na mazingatio na yale, na tukazisimamia vizuri akili zetu ziwe ni zenye kufikiria vizuri na kutekeleza yale ambayo atakayofanya mwisho wake uwe mzuri, na tukahifadhi huu mujtama, wanhafidh ala hadha alkiyani shamikh, tukahifadhi huu mujtama, hii jamii kubwa, mkusanyiko wa watu hawa ambao tuliokusanyika katika nchi fulani au mji fulani, kabla an yahtaza, kabla ya kupatikana mtetemeko wa mauaji la qaddar Allah, ambao ukipatikana mtetemeko huo watakimbia watu wengine, majumba yatawadondokea, barabara zitavunjika, maji hayatapatikana, umeme utakatika. Kwa nini tusitumie hizi akili kuona kwamba hichi ambacho kitakachokuja ni kibaya zaidi kuliko haya madhila tuliyokuwa nayo kwa sasa? Mwanadamu anatakiwa apime masalih na mafasi hata katika maisha ya kawaida tunayoishi, katika shughuli zetu, maisha yetu, kusimamia familia zetu, kusimamia kazi zetu, huwa kuna mambo wakati mwingine yanagongana, maslahi na mafsad. Unatanguliza maslahi, mafsada unaweka nyuma, au maslahi madogo na maslahi makubwa utanguliza makubwa, au mafsada madogo na mafsadi makubwa utanguliza mafsadi madogo, kama alivyosema Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah ta'ala, ad-dinu mabniyun 'ala al-masalih, dini imejengeka kwenye maslahi, fi jalbiha, katika kuyaleta yale maslahi, wadar'i lilqaba'i, na kuzuia mambo mabaya. Fa intazahama adad almasalihi, yakizahamiana na kushikamana na kugongana idadi ya maslahi, hili ni la maslahi na hili la maslahi, yuqaddam al-a'la min al-masalih, tunatanguliza lile la juu lenye maslahi makubwa kuliko lenye maslahi madogo. Wa dhidduhu tazahum al-mafasid yurtakabu al-adna al-mafasid, lakini kinyume chake ni kule kuzahamiana na kugongana maharibiko. Hauna la kufanya zaidi ya kufanya moja kati ya hayo mawili, basi utanguliza maharibiko madogo, makubwa utayaacha. Hivi ndivyo ambavyo dini yetu imejengeka katika sura kama hii. Sasa hatuzingatii haya ambayo yanatuzunguka. Asema hadha min alwajib alaina tijahahu, asema sisi duati wa kisalaf, anasema Sheikh, hili ni katika jambo la wajibu, haya ni katika mambo ya wajibu kuyaelekea juu yetu, kuyaelekea. La nakhsha illa Allah azza wa jalla, hata kufafanulia umma, hata kama umma unaumia wakati unapowaambia kama jambo hili halifai, jambo hili ni katika makosa, umma unakuona kama wewe umekuwa kafiri, unashirikiana na makafiri, waonee huruma Waislamu kadha na kadha, dhiki wanayopata Waislamu, wewe unajifanya kama haikuhusu. Sheikh anasema la nakhsha illa Allah azza wa jalla, tumuogope isipokuwa Allah, wala nujamil, wala hatupakani mafuta li ahad, la nujamil ahadin, hatumfanyii mujamala, hatumpendezeshei mtu yoyote mambo yetu na matendo yetu, kaina mankana, vyovyote atakavyokuwa, ala hisabi dini na baladina, katika hisabu ya dini yetu na nchi yetu. Kama hawakubali mtu yoyote kuja na fikra za kipotofu kuwapoteza watu wao na kupotea dini yao. Fala yaqumu dinu, haitosimama dini illa bidaulatin tahkum bi shar'i llah, isipokuwa dini hiyo itasimama kwenye dola inayohukumu sheria ya Allah. Wala na'lamu anna ala wajhi al-ardi kulliha, wala hatutambui kwamba katika uso wa ardhi yote man yutabiqu shari'ata Allah, kuna watu wanatabikisha sheria ya Allah fil jumla, kwa ujumla wake, mithlu ma huwa mawjudun fi hadhihi albilad ay as-Saudiya, mfano haya yalikuwepo katika mji hii, nchi hii ambayo ni Saudia. Wa hadhihi min ni'amillahi alaina, na hii ni katika neema za Allah juu yetu. Fanasaluhu ta'ala thabata, tunamuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuthibiti ala ma nahnu fi, juu ya haya tuliyokuwa nayo, wal mazida min tatbiki shar'ihi, Na ziada ya kutabikisha sheria yake ala alwajhi alladhi yurdhihi anna, katika uso, katika sura au aina ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ataturidhia. Inshallah naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi.